Mbona umenyamaza? Endelea au ndo ushamaliza hivyo?
No, sijamaliza, lakini wewe unanikatisha tamaa bwana. Huwezi kuniwekea mipaka kwenye uombaji wangu. Wewe kazi yako ni kupokea upako tu. Pokea upako kwa jina la Yesu Kristo, na sio kuniwekea mipaka. Mimi sijui, oh, sijui usinitoe mashetani yangu yote. Mimi lazima nitoe takataka zote ambazo naona zinakuharibia utu wako.
Uwe kiboko ya wachawi babangu, kwani shida iko wapi? Mimi nimekuruhusu toa takataka zote mwilini mwangu, iwe ni UTI, PID, kaswende, kisukari, haya makorokocho yote ya rangi manini, mauchawi yaliyowekwa mwilini mwangu yatowe, lakini pepo la umalaya liache kama lilivyo, usilichokonoe wala usiliguse.
Hata huo pia ni uchafu ulioko katika mwili wako Bi Kachala, unapaswa kutolewa kwa nguvu ya Yesu Kristo Nazareti.
Amen.
Haupaswi kabisa kuwepo. Toa pepo la umalaya kwenye kichwa cha Bi Kachala, fyatua mashetani yote ya kimalaya, ondoa, kanyaga, unguza, choma.
Ushindwe huko huko, acha, hakuna, ashindwe huyo, ashindwe kabisa kabisa.
Bi Kachala, hebu acha kunizuia bwana, hebu acha kuniharibia maombi.
Wewe kiboko ya wachawi, hebu tulia, tuliza wenge kabisa. Hicho ndio ulichotumwa na mkuu kuja kunifanyia eh? Hiyo ndio kazi uliopewa na Guram. Guram kakwambia uje unisaidie mimi hii rangi itoke, nirudi kwenye rangi yangu ya kawaida. Nilikuwa Black Beauty mrembo ambaye nimezeeka na utamu wangu. Mambo ya sijui ya umalaya, choma, sijui takataka za kimalaya, hayo hayakuhusu. Nimekwambia toa takataka zangu zote mwilini ambazo unaona hazihitajiki, lakini kwa umalaya kangu niachie baba. Umesikia we?
Wacha nikwambie kitu kimoja mpendo wangu katika Bwana. Huenda hizo takataka, spiriti za umalaya, uchawi, makorokocho yote ambayo yako mwilini mwako ndio yanasababisha uwepo wa hiyo rangi. Sasa tukiyatoa hayo, maana yake ni kwamba tukitoa spiriti za umalaya, takataka zote, uchawi, ndipo hiyo rangi itaondoka Bi Kachala. Ndio maana nimekwambia nipe nafasi nifanye maombi, nitoe spiriti zote hizo, takataka zote hizo mwilini, ndipo hiyo rangi itakapoondoka.
Hapana, ushindwe, ushindwe kiboko ya wachawi. Na kama hii rangi inatokana na umalaya, niko radhi, ni bora hii rangi ibaki mwilini, lakini umalaya wangu wako sitaki utolewe. Hilo pepo sitaki kabisa liguswe. Halafu nikwambie tu kwamba hii rangi haijatokana na umalaya bwana. Mimi nilipigwa kimbola na kijana mmoja ni mchawi, ndo ikatokea hii rangi na sio umalaya. Unasingizia vitu tu ambavyo havipo bwana. We toa hii rangi, toa rangi kama rangi. Kama imekushinda basi achana na mimi.
Hii kazi naona kabisa tayari inaenda kunishinda, kwa sababu kazi kama hii inahitaji uhuru wa maombi.
Kwa kweli
Mtu aombe vile anavyotaka. Mimi ni mchungaji, kiboko ya wachawi, nimesaidia watu wengi sana wenye matatizo ya hovyo zaidi ya kwako, lakini sijawahi kuona mgonjwa ananiletea mgomo kwenye uombaji wangu. Wewe kwa nini unaniletea mgomo Bi Kachala? Kwa nini unaleta mgomo? Mimi nimeonyeshwa, nina uono, nimeona kabisa kwamba moja ya kitu ambacho kinasababisha hizo takataka mwilini, hayo marangi ya hovyo hovyo katika mwili wako ni umalaya. Kwa nini nisitoe spirit ya umalaya?
uongo huo, sio kweli, hakuna.
Kwa nini nisikanyage na kuichoma moto spirit ya umalaya katika mwili wako?
Ushindwe wewe.
Kwa nini?
Basi tena ndo sitaki hivyo. Na ukilazimisha kuuchoma umalaya wangu utachomwa wewe, kiboko ya wachawi nakwambia. Utachomwa wewe. Achana nao kabisa. Kama wewe umeshinda kuitoa hii rangi, ni heri ibaki tu mwilini. Kwanza mbona haiwashi? Sioni kama ina shida. Siwashwi, sijikuni popote. Kama umeshinda kuitoa, acha ibaki. Effect yake tu ni kwamba watu wananiogopa, wengine wananichokoza, wananiita avata, ndio effect yake tu, lakini haina effect yoyote nyingine katika mwili wangu. Umeishindwa, iache, achana na umalaya wangu.
Anyway.
Sasa kaenda wapi tena naye huyu? Bimlole, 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 mke wangu. I'm home. Hakuna mtu humo. Sasa kaenda wapi? Bimlole, nisharudi mumeo. Bimlole, usiogope, mie mumeo Bakari Kiboga, nisharudi, nimepata ukombozi, mwenetu Shemtoi kaniokoa. Bimlole, Bimlole, hayupo huyu, sijui kaenda wapi maskini. Bimlole, rudi basi, rejea nyumbani nije nikueleze namna mzee Zumbe alivyokatwa makende na mtoto wetu. Mzee Zumbe saizi kizazi hana, usumbufu ule utapungua. Bimlole, shachoka mimi.
Bimlole, karibu, umekuja kunipa pole.
Nimekuja kukupa pole, nije nikupe pole wewe kwa lipi? Nimefuata familia yangu Zumbe.
Halala, mmepishana nye.
Nimechoka kulia Zumbe, kilio kimenichosha. Toka juzi mimi ni wakulia tu. Ba mtu kachukuliwa, umemteka. Mwanangu naye kajipeleka mwenyewe huku nyumbani kwake. Sijui kama umemwacha salama. Mimi nimechoka kwa kweli Zumbe. Nimeamua kujitoa tu, nimejitoa. Mimi nimekuja kukuangukia. Nimeamua kuja kukupigia goti. Chochote unachotaka kunifanya nifanye. Ninachokitaka mimi ni familia yangu tu niondoke nayo.
Kapishana na gari la mshahara huyo. Laiti angelijua kwamba familia yake nimeachia huru asingelikuja kulialia hapa kwangu. Bi Mlole, kwani shida ni nini mama yangu? Wataka nini? Niambie, wataka nini? Niambie. Nipo hapa Kibosile, nipo hapa mumeo mtarajiwa.
Mimi nikuulize wewe unataka nini Zumbe nikupe? Chochote kile unachotaka, hata kama unataka mimi nilale hapa kwako siku moja, nitalala. Ninachokitaka mimi ni familia yangu tu. Wewe sema unataka nini Zumbe?
Ona sasa, mchongo unakuja kutiki, kende moja sina. Sasa hata nikimwambia alale huyu nitafaidika na nini? Kizazi huku tayari kishaanza kutepweta. Ule bwana kankata kende. Ile swala linaniuma sana. Bi Mlole, hata nikikwambia ulale hapa sidhani kama nitameneji. Maana kende moja sina.
Leo mbona kawa mpole? Zumbe, mimi nimekuja, nimejitoa, yani mimi mwenyewe, sio kwamba wewe unanilazimisha, hapana. Nimejitoa kwa sababu nimelia, nimechoka. Nimelia kilio, machozi najaza ndoo. Nimelia sana kwa sababu ya familia yangu. Sitoweza kuishi kabisa bila familia yangu mimi. Ndio maana leo nimeamua nije nikupigie goti. Mimi nitadondoka kwa ajili yako. Mimi nitakupa chochote kile unachokitaka leo. Kama ni kulala kwako nitalala leo usiku mmoja kama unavyokuwa unatakaga kila siku, ili mradi tu niondoke na familia yangu. Nawataka, namtaka Bakari Kiboga, namtaka mwanangu Shemtoi.
Huyu mbuzi leo kafia katika kibanda cha muuza supu, lakini muuza supu leo kafunga. Sijui itakuwaje. Aisee, kwa nini asingewahi siku mbili tatu hizi jamani? Kasubiri mie makende yameondoka ndo anakuja Bimlole. Sawa, sijui sasa nifanye. Sikiliza Bimlole, tufanye hivi. Sawa, mie nimekubali kwa sababu hilo ni swala ambalo nilikuwa nalipambania muda mrefu sana, na ndo swala ambalo limefanya mie nianze kuihangaisha familia yako. Sasa kama leo umekubali kunipigia goti sawa sawa, karibu chumbani. Sawa mama yangu, karibu chumbani. Leo ni leo. Sijui itakuwaje tu. Bismillahirrahmanirrahim. Wanafunzi, wanafunzi, sasa leo mwalimu wa michezo nimetaradadi, nimeruhusiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani kabla ya mtihani kuanza kabisa.
Hey. Hey.
Msimamizi wenu mtaendelea naye kama kawaida, lakini mimi nitakuwa kama surveyor, mtu ambaye nakuja kuchekicheki darasa kama limekaa sawa. Lakini kuingia na kuingia tu nakutana na bwambwalu ambalo tayari nilishalionya jana kwamba dogo, usije kwenye mtihani, usiingie kwenye chumba cha mtihani, lakini namuona kaingia leo. Kitundu, toka toka kwenye chumba cha mtihani.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.